Na huku hayo yakiarifiwa, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutangaza mikakati mipya ya kudhibiti COVID-19 katika mkutano utakaoandaliwa hapo kesho. Rais anatarajiwa kuzungumza baada ya kikao na baraza la magavana kutathmini hali ya korona na masuala mengine ya taifa. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Raquel Muigai, wafanyabiashara wanahofia kwamba iwapo vikwazo vitarejeshwa, basi kazi zao huenda zikazidi kuathirika.
Tangu hotuba ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta kwa taifa, baadhi ya Wakenya walipata nafuu, lakini hotuba ya Rais Jumatano hii inawapa wasiwasi wachuuzi katika soko la Marikiti.
Tunahofia ya kwamba anaweza funga mipaka au kuwe na lockdown au kuwe na curfew. Tunaweza shindwa kufanya biashara yetu vizuri na tushindwe kulisha watoto wetu.
Tungeomba tu wasirudishe tena curfew. Tumeanza at least tunapata kitu kidogo, si kama kitambo ilikuwa 6, tulikuwa tunaumia zaidi.
Angalie biashara juu vitu zenye ninauza zinatoka maushago zikikuja huku.
Ila wengine wana wazo tofauti.
Hii ugonjwa ya korona imerejea juu watu wamepewa masaa mingi ya kutembea na kufanya kazi yenye zingine hazifai. Juu ukianzia kusambia saa 2 mpaka saa 10, kama Mungu amekubariki kupata 100 umekuwa umepata.
Biashara inafanyika usiku ni ya wizi. Watu wote wanafanya kazi mchana. Kazi kama imewekwa curfew, watu kila mtu ajibalance, afanye kazi mchana, afanye kazi masaa inafaa, kwa sababu hii ni ugonjwa sasa.
We have got this far.
Ni mwezi mmoja tu tangu Rais Uhuru Kenyatta kufungua baa pamoja na kubadilisha muda wa kafyu toka saa 3 usiku hadi saa 5 usiku, na tayari maambukizi ya COVID-19 yameongezeka maradufu.
Si kama vile mbeleni watu walikuwa wanapiga pang'ang'a ati hakuna ugonjwa, oh, Uhuru ni pesa anatafuta, oh, sijui nini. Saizi watu wamejionea.
Kwa mujibu wa mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi Joy Kiiru, uamuzi wa rais Jumatano hii haufai kupaka tope ukuzaji wa uchumi katika kipindi cha miezi kadhaa.
The question is, who are you going to discriminate and let them carry the social economic burden of a regulation which is going nowhere? Because if you look at the kind of gatherings you are seeing the politicians amassing, what difference will it make in terms of the number of infections? If you told Mama Mboga or Mama serving, the person serving whatever, that they cannot operate their businesses longer than they want.
Baadhi ya Wakenya wanataka wanasiasa wachukuliwe hatua.
Wao wanafanya mikutano ya siasa. Sisi tunajaribu kulinda watu wetu, tunajaribu kuweka distance vile serikali inataka, lakini sasa curfew ikirudi ni kuumiza mwananchi wa kawaida.
Huku idadi ya wanaoambukizwa ugonjwa wa COVID ukizidi kuendelea, Rais Uhuru Kenyatta atasalia kujikuna kichwa kujua ni hatua gani zitachukuliwa ili kupunguza maambukizi na maafa zaidi bila ya kulemaza uchumi wa nchi. Raquel Muigai, Runinga Citizen, Nairobi.